Mwana Has_Billion, story zimekuwa ni nyingi, lakini kikubwa zaidi ni Harmonize kuthibitisha mapenzi yake ya dhati kwa Kajala, lakini pia Harmonize kuweka wazi namna gani ambavyo ana mapenzi ya kweli kabisa kwa mrembo huyo na familia yake. Ikumbukwe kipindi cha nyuma ambapo Harmonize aliweza kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Kajala, penzi lilikuwa ni penzi kweli, lakini baadaye kwa bahati mbaya ni kwamba penzi lile liliweza kuingiwa na kitu ambacho kililivuruga na mwisho wa siku penzi likawa limevurugika na kupotea kabisa. Leo hii Harmonize leo, yani today, amethibitisha kwamba tattoo iliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii ni moja ya tattoo inayoashiria upendo wa kweli kabisa kwa Kajala. Kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuweza kujionea namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, nikwambie tu kuna tattoo ambayo imechorwa kwenye mguu wa Harmonize, na hiyo ndo tattoo ambayo imenifanya mimi nikusogezee hii story kwa undani kidogo. Baada ya kufuatilia kwa kile ambacho nilikuwa nakiona, nadhani ni wakati sahihi mwana Has_Billion kukaa na mimi kuweza kuipokea hii story in detail. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja ya story kubwa ambayo mwana Has_Billion hauna budi kuifahamu ni story juu ya kile ambacho kimetengenezwa, kile ambacho kimewekwa kwenye mguu wa Konde, kile ambacho Harmonize ameamua kukionesha kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya video kadhaa kuweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii zikionesha sura ambayo ni sura ya Kajala pamoja na sura ya Paula enzi zile, yani Paula akiwa bado ni mdogo sana na kipindi ambapo Kajala alikuwa naye pia ni mdogo ukimlinganisha na sasa hivi jinsi alivyo na umri huo. Sasa unaambiwa moja ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi kuweza kuongea sana ni tattoo ambayo inaonekana Harmonize ameichora kwenye mguu, ambapo unaambiwa anaonekana Kajala pamoja na mtoto wake. Na miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize alivifanya, unaambiwa vilikuwa vinasindikizwa na neno ambalo linasema sorry. Ukiisoma tattoo inamuonesha Kajala na inamuonesha pia Paula, halafu chini imesema I'm sorry, yani samahani, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo kile kilichojitokeza anajutia ni kwa nini kilijitokeza, na ndio maana pia leo anasimama na kuomba msamaha kwa kusema kwamba sorry. Sasa Harmonize kwa kile ambacho amekichora bwana, nimejaribu kusoma pia comment za wadau kuona wanasemaje, watu wamereact vipi, wamekubaliana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ama wao wana maoni gani? E bwana, kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza hapa na kuweza kuongea maneno makali kidogo, lakini all in all ni kwamba wengi wao wamefurahishwa na kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amekuja akauliza swali, lakini of course inasomeka hivi: kwani Harmonize ni kabila gani? Mbona kama hatuelewi Harmonize ni kabila gani? Baada ya kusema hivyo, kuna wengine ambao wamekuja hapa na wao kureply. Kwa mfano, Lucy Baya anasema mshenzi sana jamaa, yani anatudhalilisha wa Makonde. Kuna Oprah amekuja akacheka sana, Nyumba akacheka sana. Kuna mtu anaitwa Junior akasema huyu sio Makonde, wa Makonde hatupo hivi bana. Amekuja Miss Everything akacheka sana. Kuna mtu ambaye amekuja akasema Makonde kweli huyu, mbona wenzie walibadilika miaka ya 80? Kuna mtu ambaye amekuja akasema huyo ni Makonde ndugu zanguni, sio mnavyodhani. Lakini pia kuna watu wengine ambao wamekuja hapa, of course wanazungumza maneno ambayo ni makali kidogo, lakini amekuja Dream Girl anasema anahangaika huyo. Amekuja Dive anasema naona humuoni Haumuoni Lil Wayne anahangaika kubadili damu. Okay. Kwenye hili nadhani sina jibu kamili. Naona humuoni Lil Wayne anavyohangaika kubadili damu.
Kuna mtu pia ambaye amekuja akashangaa kama mimi akasema kwa nini? Then Diva akasema kansa ya ngozi kisa tattoo. Amekuja mwingine akasema da. Mwingine akasema nani? Akajibu Lil Wayne akasema itafikia wakati wake kansa ngozi kisa tu ujinga. Do. Kabisa mwenzio huko anataka mtu ajitokeze ampe nusu ya utajiri wake. Ukipata pesa ukubwani ni shida sana. Do. Hatari. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hii story kwa namna ambavyo nimeweza kuipokea, lakini pia baadhi ya maoni ya watu wengine tukiachana na hizi ni reprise je kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na huyu mrembo Rivantal. Kuna mwingine ambaye amesema hivi, kuna watu wanajua kuomba msamaha jamani, yaani hata kama wakinafiki ila inatia moyo. Do, hatari. Wema Sepetu 2020 amekuja akasema washa taa. Washa taa. Bwana, hatari. Amekuja Isa anasema hivi, tuwape miezi mingapi? Anauliza tuwape miezi mingapi? Isa amezungumza hivyo, lakini pia Asha anasema mwe huyu naye bure kabisa. Kuna mtu ambaye amesema huyu mtoto naye kashindikana, atarudia yale yale kufanya kwa wote wawili, na hivi wote ni hatari bwana, tutakuja kukushikia bunduki wewe. Amekuja pia Irene anasema nonsense, huyu Suni tunampoteza. Si apumzike jamani. Kuna mtu ambaye amekuja hapa akaandika hivi, da ashakuwa gazeti jamani, uchawi upo. Ameshakuwa gazeti jamani, uchawi upo. Prince anasema hakika uchawi upo. Amekuja pia jamaa mwingine akasema ndugu, zimemkolea jamani. Sijajua ni nini by the way, lakini hizo ni comment za wadau ambao nimepata time ya kuweza kusoma comment zao. Lakini pia Mwana Has_Billion, kama bado hujapita kwenye akaunti yetu ya Instagram unachelewa, sababu comment pia zingine natoa pale, na wote ambao wameshapita pale kupitia HBTV_Hasbillion una uwezo pia ukatupata na ukawa sehemu ya wana Has_Billion. Nitaendelea kusogezea pia update zingine, endelea kuwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.